Guys, how are you? I hope mko salama. Pia mimi niko salama salmini. Assalamu alaikum to all Muslims who are listening to me. Naitwa Lilian or Mamake Lisa. I'm a mother of one beautiful girl, 7 years old. Yeah. I'm a single mother. Yeah, that's me. So leo nataka kuongea na nyinyi kitu very interesting. Kitu ambayo nimekuja kuona watu wengi sana wana nini wanapitia kwa hiyo. So nataka tuongee kuhusu how you can heal after heartbreak. Ni process gani ya kuheal after breakup, after heartbreak, tuseme heartbreak. So kaa na mimi tuweze kuzungumzia hili jambo. Yeah, na utatoka hapa roho yako ikiwa fresh. Yeah, kaa na mimi mama yenu. Currently I'm working in Saudi Arabia as Kadama. Yeah, na napenda kazi yangu sana. Yeah. So kitu nafaa kufanya after ambaye ulikuwa unapenda sana, ulikuwa unapenda huyo mtu sana hadi akakuja siku moja akakuwa heartbreak. I'm telling you out of my experience, because nimekuwa na very heartbreaking. Yeah, nime heartbreakiwa yani, na ilikuwa so hard. Hiyo time ndio unafikirianga, yani unapenda mtu sana hadi unajisahau. Unapenda mtu sana, yani hata sijui nielezee nini. Yani huyo mtu unaonanga tu, huyo ndiye ulikuwa unatamani kuishi na yeye kabisa kwa maisha yako. Ulikuwa unampenda sana. Alafu ikafika siku akakuacha kimadharau. Hukuwa una expect ati anaweza kuacha. Yani ile upendo, yani na amekuacha unabaki, yani umeumia, unashinda ukilia kila siku. Unashinda yani kila siku mafikiria, unafikiria hata mambo mingi sana. Hapo ndio unaanzanga kufikiria mambo na kutembelea waganga, ndio afanywe akuwe wako kabisa, usikii yani kumuacha. Acha nikwambie, siku utajua kujitambua, kujiamini na kujipenda, hutawahi lia kwa sababu ya mwanaume ama kwa sababu ya mwanamke. Hamkuzaliwa na huyo mtu, amka, hamkuzaliwa na huyo mtu. Mungu amekupangia wako. Mungu amekupangia wako mzuri kuliko huyo. Kila siku, kila kitu hutendeka na sababu yake. Usiwahi uliza Mungu swali, sababu Mungu amekuandalia wako. Mungu amekuandalia wako mzuri kuliko huyo. Mungu amekuandalia wako ambaye hatawahi kukuhurt. Hey, so kitu unafaa kufanya ndio uweze kunini kutoka kwa hiyo heartbreak, uache kulia. Kama zile vitu ziko kwa simu yako zinafanya sometimes ukumbuke huyo mtu unaanza kulia. Najua it's so hard. It took me 5 good years to move on. Nilikuwa nimekonda. Nilikuwa nashinda kulia sababu yule alini heartbreak, sikuwa nadhania nitawahi ishi kwa maisha yangu bila yeye. Nilikuwa nampenda sana sana. Lakini alifika mahali yeye ndiye alichoka. Ah, nililia. Nilikuwa natembea kwa barabara nikimfikiria. Nikimfikiria naanza kulia. Naona tu machozi inatoka, sijui inatoka wapi. Natembea tu nafikiria tuko na wewe, lakini mafikiria yangu iko kwa yule mtu. Yule mtu nampenda sana, lakini ameamua kuni heartbreak.
Ameamua kuniacha. Ilifika siku nililala nikasema, nimefika mwisho wa kulilia mtu hatukuzaliwa na yeye. Nimefika mwisho, sitawahi mfikiria kwa maisha yangu tena. Hatawahi ingia kwa hii mind yangu tena. So, unafaa kufanya nini? Hiyo ndio swali. Nini unafaa kufanya ndio uweze kumove on? Kitu ya kwanza, enda kwa simu yako, futa kila kitu, futa futa picha zake zote, futa message zote mlikuwa mna chat, futa namba yake, iweke block before udelete. Weka block asiwahi kupigia, sababu akirudi akupigie bado hautaweza kumove on, hautaweza kumove on bado atakupigia ama kutumia message, akili yako irudi nyuma tena, na saa hiyo ulikuwa kwa process ya kuheal. So fanya hivi, block then delete the number. Namba yake haitakuwa kwa akili yako tena, haitakuwa kwa simu yako, so hauna time ya kushinda ukimfikiria. Yeah, hautakuwa na hiyo time. Kitu ya pili, jipende. Jipende, lazima ujipende before upende mtu mwingine. Unapenda mtu mwingine ama aji kama wewe mwenyewe ujipendi? Tafuta kitu ya kukukeep busy. Kuwa busy kila saa, busy, busy, busy. Hautapata time ya kufikiria mtu. Tafuta pesa. Kaa life poa. Vaa vizuri hata mkipatana na yeye. Tingiza nyuma. Kula vizuri ukuwe na nyuma ya kutingiza. Kwanza ukipatana na yeye hata kama huku nyuma itingiziki. Ah, ifanye iweze kutingizika ukipatana na yeye. Hadi anaona aibu ya kukuacha. Usiachane na mtu alafu urudi chini. Hapana. Ukiachana na mtu kula vizuri, nona kuliko vile ulikuwa. Vaa vizuri kuliko vile ulikuwa. Tafuta pesa vizuri kuliko vile mlikuwa na yeye. Huyo mtu atakuja kukuheshimu. Atakuja kukuheshimu kwa maisha yake yote. Atakuwa anauliza, I wish I knew. Singeacha huyu mtu. I wish I knew. Huyu bibi yangu kumbe alikuwa msupu hivi. Kumbe uliacha mtu sababu ya mashinda. Kumbe umeacha mtu sababu ya mashinda ilikuwa imempiga sana, alikuwa amechapa, amekonda, yani unamuona kama si mtu anafaa. Lakini believe me, siku moja utakuwa unapatana na yeye unasema, ah, I wish I knew. Singemwacha bibi yangu. I wish I knew. Ningetengeneza huyu mwanamke angekuwa hivi. Ningekuwa na bando na familia yangu. So usiwahi achwa na mtu ati ushinde ukilia kila siku. Delete memory zake zote kwa kichwa yako. Mdelete kabisa kwa maisha yako. Mimi wangu saa hii hata nishaanza kusahau hata vile alikuwa na hata sura yake nimeanza kusahau. Sababu I'm a very busy woman. Time ya kufikiria mtu ameni hurt, time ya kufikiria mtu aliniacha sababu ya shinda. Eh? Hiyo time sina. Najua hata yeye mahali ananiangalia naona, ah, huyu ni yule bibi yangu. Ha, I wish I knew. Yaani yule huyu ni yule mama Makena wangu. I wish I knew familia yangu ningekuwa nayo kwa furaha. Lakini umeacha mtu kwa sababu ya shinda, alafu Mungu akamuinua, akampeleka kiwango kingine. Utaishi kukua na mafikiria. Yaani wewe sasa ndio utabaki kukua. Wewe ndio unamfikiria, wewe ndio unakaa chini kila siku unapatwa na stress. Wewe ndio utabaki kupatwa na stress. Ukifikiria ulikuwa na stress mtoto wa mtu, acha nikwambie. Hapana, wewe ndio Mwishowe utabaki kukuwa na stress. Utajifanya vile uko sawa, vile uko happy, lakini acha nikwambie, ukiguza roho ya huyo mtu anakuanga na huzuni sana. Acha nikwambie ukweli. Na wewe huku unafililinda tu. Hey, sababu ulijua umuhimu wa kujipenda. Sababu ulijua umuhimu wa kukaa maisha poa. Sababu ulijua umuhimu wa kujitafutia. Wanakuachanga wakifikiria utaenda chini, lakini Mungu ni nani? Anakuinua hata kualiko. Yeah. Nikiwatumia picha zangu zenye za kitambo zenye nilikuwa nalia kila siku na saa hii, mngeona tofauti kubwa sana. Mngeona mahali Mungu amenipeleka. Sababu mimi I'm a strong woman. I don't give up. I don't give up. I'm a fighter. Yeah. I'm a fighter. Na hiyo machozi nilililia huyo mwanaume sitawahi pata tena. Hata huyo mwanaume uko hapo unanitazama, unasema ningetaka kukua na huyu mama mamake na ningetaka kukua na huyu mwanamke. Acha nikwambie, siwezi lia sababu ya mtu tena. Ukishindwa na mimi hata nikuwe na watoto wako wawili na kanyanga kubwa kubwa, sababu najua kujitafutia, najua umuhimu wa kujipenda. Sitegemeangi mtu anipende. Time ya kuonyesha madharau na mtu sinanga. Mimi sinanga hiyo time. Sababu mimi I'm a strong woman. Mimi ni mwanamke anajitegemea. So time ya stress na time ya machozi na time ya heartbreak tena niliweka kando. Niliweka chini. Sababu hata ukini heartbreak nitakuacha mimi. Wewe si wewe utaniacha, mimi ndio nitakuacha. So kitu najaribu kusema ni ujue kujipenda na ujue kujiondoa katika ile kitu inakufanya upatwe na stress. Usiwahi lia sababu ya mtu. Kwani wewe hujipendi? Kwani wewe hujipendi? Jua kujipenda. Yeah. Kuwa hardworking. Keep yourself busy. Huyo mtu atakutafuta kama anakupenda na kama unampenda atakutafuta. Lakini kama wewe ukiachwa kazi yako ni kulia, kulia hadi unakonda, hatawahi kutafuta. Lakini kama unampenda na anakupenda na alikuacha, kuna possibility ya kurudiana. Hiyo ni gani nasemea? Tafuta pesa yako, vaa vizuri, kaa maisha poa, jijenge. Sio lazima urudiane na huyo mtu amekuwa heartbreak, sababu Mungu amekuandalia wako. Mungu amekuandalia wako ambaye atakuheshimu. Mungu amekuandalia wako ambaye ataogopa kukuacha. So jua kujipenda, dadangu, kakangu, jua kujipenda. Hadi mwenye alikuwa heartbreak atakuwa anakuona, anakuinamishia. So nitawaachia hapo kwa leo. Yeah. Nawapenda sana sana. Subscribe to my YouTube channel, like the video and comment. I love you guys. Mwah. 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 Bye.